Haraka hii ya Murabitin, Harakatul Murabitin, kapata wanafunzi karibu na mto Niger, akawa mwenye kuweka makazi yake, kwa sababu makabila mengine yote ya Amazighi yamemkataa. Akatafuta watu katika Amazighi watakaomkubali, akampata bwana mmoja anaitwa Yahya ibn Umar al-Lamtoni kutoka kabila la Lamtoni la Amazighi vile vile, akamkubali, akamwambia mimi niko pamoja nawe Sheikh Omar, fanya kazi yako. Akamwambia sasa tueneze dini, tutoe tena watu katika ujahil, tuwapeleke katika ustaarabu wa zamani. Majduna daa almajd wa nastati'u an nastarudda, utukufu wetu umepotea, lakini tunaweza kurudisha tena, turudishe. Wakaanza harakati. Katika mwaka wa 400 akazaliwa huyu Yusuf ibn Tashfin, wenyewe wanamuita Yusuf ibn Tashfin al-Lamtoni al-Amazighi. Ni kabila ambalo sio la Kiarabu, ni watu na laisa bidharura. Ulama wengi, wengine wanatoka Fursi, wengine Bukhara, kina Imam Bukhari, wengine walikuwa Kurdi. Jitihada kubwa wamefanya Wakurdi kama Salahuddin al-Ayyubi, wameirudisha tena Baitul Masjid, Baitul Aqsa katika mikono ya Uislamu. Na Amazighi wana historia kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Yusuf ibn Tashfin alipokuwa pamoja na Imam na mwanachuoni Abdullah ibn Yasin, wakaanzisha haraka za sulhi kuwaletea watu tena katika dini upya, wakaeka kama zawia, sababu mutasawifina walifanya kazi kubwa hii huko karibu na mto wa Niger, wakawa wanafanya kazi zao mpaka watu wakaanza kuwakubali, wakarudisha tena umma katika ilmu baada ya ujinga. Abdullah ibn Yasin alipofariki akatawala kijana anaitwa Abu Bakr ibn Yusuf, Abu Bakr ibn Yahya al-Lamtoni, yeye ndo akachukua nafasi yake. Abu Bakr ibn Yahya akamweka na ndugu yake, akawa wanasaidiana, wakaendelea kukaa vile katika elimu, wakawa ni wenye kuchukua majeshi, wakawa ni wenye kuwaleta watu karibu. Kampa kazi ya jeshi Yusuf ibn Tashfin kwamba wewe kazi yako itakuwa ni kulitizama jeshi na kuliandaa kwa ajili ya kurudisha umma na kupigana na maadui wao kama kawaida. Mwezi mmoja tu Sayyidina Yusuf ibn Tashfin aliweka lile jeshi katika hali njema, nchi yote akaibadilisha, mabadiliko ya hali ya juu, neema zikawa zinaonekana kwa muda wa miezi miwili tu. Abu Bakri akasema, mimi sistahiki kuwa kiongozi kwa hali hii niliyoiona kutoka kwako, wewe ni bora kuliko mimi. Akaondoka katika uongozi akampa yeye. Hapo ikatoka katika Firqatul Murabitin ikawa ni Daulatul Murabitin, wakaasis dola yao, pamoja na kwamba hii ilikuwa ni wilaya inafuata Daulatul Abbasiya kule Baghdad, lakini hapa ikawa sasa wameasis wenyewe daula yao inaitwa Daulatul Murabitin. Kiongozi akawa Abu Bakr ibn Yahya al-Lamtoni, lakini kwa kumuona Yusuf ibn Tashfin ameleta mabadiliko ya manufaa katika umma, akatanazal, akaacha kiti, akamwambia wewe unastahiki kuwa hapa. Hali hii huioni katika ulimwengu. Huwezi kumwona rais, sultani, mfalme, waziri, kiongozi yoyote kaona mtu alikuwa bora kuliko yeye aka step down akasema kaa wewe, mpaka wapinduliwe, wauane, wafanyeje, ndio mtu anaondoka kwa mtutu wa bunduki. Lakini kwa sema huyu anafaa kuliko mimi, huwezi kuona katika ulimwengu. Ulimwengu wote tafuta uone wapi ali step down mtu akaona huyu anafaa kuliko mie, akamwambia endelea kwa ajili ya manufaa kwa umma. Wapi umeona? Hakuna. Na hii sio siasa, ni hakika ya historia. Yusuf ibn Tashfin akakubali, akawa yeye ndo kiongozi, ndo mfalme wa Daulatul Murabitin. Kitu gani alichokifanya sasa? Waislamu walimiliki Andalus miaka mingi. Ile ni nchi ambayo ilikuwa katika mikono ya Uislamu, na wakati huu kulikuwa kuna dola 20 ndani ya Andalus. Tamaa tamaa tu, kila mmoja anataka kuongoza yeye. Spain peke yake dola 20, kila dola ina rais wake, ina mfalme wake na kiongozi wake. Kawa vita tu, na wote ni Waislamu, lakini tamaa ya dunia na mali. Ukienda hapa hapa mpaka hapa kuna mfalme, ukienda hapa mpaka hapa kuna mfalme, na nchi moja tu. Kama si tamaa ya mali ni kitu gani na kuongoza?
Yusuf ibn Tashfin anayasikia yote hayo, akaeka dola yenye manufaa, dola kubwa, dola yenye nguvu, mpaka Daulatul Abbasiya ilikuwa dhaifu. Wali wake wa mwisho Almustaghfir Billah alikuwa anaitwa jina lake. Akasikia habari za Daulatul Murabitin iliyokuwa inaanza kutoka Maghribi al-Arabi mpaka Atlasi, kutoka Libya, Shamali Afrika yote mpaka mipaka ya Chad na Mali na Senegal na Niger, kote huko imetawala. Nilikuwa na nguvu sana. Akapeleka salamu, watu wakamwambia Yusuf, tangaza kwamba hii ni nchi mustaqilla, independent. Kwa sababu gani? Sisi hatuwafuati tena Daulatul Abbasiya. Akasema la, sitaki kuwapiganisha Waislamu, sisi tutabakia bado tunaofuata waliokuwa Baghdad ndo asima, sisi ni kama wilaya, hili ni kama jimbo. Sitaki kutangaza kwamba hii ni dola sasa imejitawala, kwa sababu ya kuleta fitna kati ya Waislamu. Akakataa, wakati ndo dola ilikuwa na nguvu hata kuliko Daulatul Abbasiya ya mwisho mwisho iliyokuwa katika Baghdad. Fikra yake. Sasa tukupe jina gani? Kwa sababu yule anaitwa Khalifatul Muslimin, Amirul Mu'minin, wewe tukuiteje? Akapewa jina, akaitwa nani? Amirul Muslimin. Na yule ni Amirul Mu'minin, Amirul Muslimin, asije akanafanana na yule rais wa dola yote ile. Kaitwa nani? Khalifa Amirul Muslimina wa Nasirul Islam, aliyenusuru Uislamu. Kasikia Andalus mambo yameharibika, Waislamu wamekuwa dhalili, tumepoteza mambo mengi. Barcelona, Sevilla na vitu vingine vyote hivi vilikuwa chini ya milki ya Waislamu. Alikuwa na mfalme Ishbilia. Ishbilia ndio ilikuwa imebakia mfalme wake ana nguvu kuliko wote wa Kiislamu. Ishbilia wanaita Sevilla, ndio hiyo sasa wanaita Sevilla. Wamebadilisha kila kitu, kila kitu. Cyprus sasa sisi tunaita Kubrus, wamebadilisha kila kitu, kila kitu. Majina sasa ukiyasikia katika history ya Kiarabu, history ya Kiislamu ni tofauti. Lakini hapo pote Waislamu walikuwa na qadam. Sarakosta au wanasema Zaragoza, Waislamu walikuwa na qadam. Ukienda Valencia au sehemu nyingine yote ya Madrid, sehemu zote Waislamu wana qadam. Mpaka leo nchi ya Spain kuna mambo magofu magofu yamebakia, inaonyesha wazi hadhara ya Kiislamu namna ilivyokuwa imetanuka. Sisi tunajua hayo Waislamu, mambo yetu makubwa yalikuwepo pale. Sasa hivi magofu yale mengine wanayavunja, misikiti mingine ya zamani inavunjwa. Hata siku za karibuni kuna msikiti mmoja Baladia manispaa ya Spain walikuwa wanauvunja pale wa Sevilla, wakawa wanauvunja ule msikiti, lakini akatoka mmoja, utashangaa, wachezaji wa mpira walikuwa na ghera na Uislamu, jina lake Omar Kanute, akatoa pesa euro 500,000 kwa ajili ya kukomboa msikiti. Mchezaji wa mpira mnadhani hana imani mara nyingine kwa sababu anacheza mpira, sio hakika. Imani ipo hata kama ni mwanamichezo. Akasema sikubali msikiti huu kuchukuliwa, kuvunjwa, katoa pesa kwa ajili ya kukomboa, ukabakia katika hali yake ya kawaida. Na hilo limepita. Sasa Waislamu walipokuwa wamekuwa madhaifu Andalus, Yusuf ibn Tashfin aliunda jeshi la zaidi ya watu 40,000. Wakachukuliwa watu wakapanda jahazi Marrakesh, Morocco, mpaka uvuke sehemu kuna madhiq unaita Madhiq Jabal Tariq, wao wamebadilisha wanaita Gibraltar. Jabal Tariq, hili jabali lina historia kubwa katika wakati Sayyidina Tariq ibn Ziyad alipokuwa yeye na Musa ibn Nusair wanakuja kufanya fathi katika miji kama hiyo. Basi wakavuka, walipopanda katika majahazi tu wanakwenda zao wapi? Spain, kwa ajili ya kuikomboa nini? Andalus. Yuko mfalme kule anaitwa Alfonso, Alfonso wa sita, alikuwa na kila aina ya imdad, nguvu anapewa kutoka Faransa na wa Europe wote, wanasara walikuwa wakimpa sapoti huyu bwana, jigambe unavyotaka, Waislamu hawatuwezi. Sasa hivi kuna vita, tuna vita Ghazwatu Istirdad, tunataka turudishe nchi zote zilizokuwa zimechukuliwa na Waislamu, tuzirudishe katika hali ambayo ilikuwa zamani. Kwa hiyo unasara ukawa unafanya hali kubwa ya kurudisha miji ambayo nimeitaja katika mikono yao. Kwa hiyo Alfonso aliposikia kwamba jeshi linakuja huko, akajiandaa. Yusuf ibn Tashfin walipopanda katika jahazi, mawimbi yakaanza kupiga.
Alipoona mawimbi ni makali, akanyanyua mikono mbinguni, akaomba dua, akasema: Allahumma in kana fi jawazina hadha khiratun lilmuslimin, ya Rab, ikiwa sisi kuvuka kwetu kwenda Andalus kuna kheri kwa Waislamu, ya Rab fayassir lana, tuwepesishie. Wa in kana ghairu dhalika, na ikiwa hakuna kheri sisi tunakokwenda, fasaibhu lana, tufanyie uzito, tusifike, hata la najuz, tusifike kabisa. Mawimbi yamepiga na wimbi la bahari linakuja mara nyingine kama jumba villa. Kunyanyua mikono Yusuf ibn Tashfin, bahari ilitulia, utafikiri carpet. Wakavuka wakaenda zao mpaka Andalus. Ndio walikuwa wakimwita mujabu dawa. Hapo kwa hapo wimbi linapiga, mikono amenyanyua, imetulia bahari, wamevika katika Jabal Tariq, wameshuka. Kabla hawajafika katika uwanja wa vita, wakapata barua kutoka kwa Alfonso wa sita, anasema: Yusuf ibn Tashfin, umehadaika, unakuja, tuna jeshi mara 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 alfu kuliko jeshi lenu, tuna hivi tuna hivi. Anamhofisha ile vita ni hadaa, vita ni hadaa, anamhofisha. Alipoisoma barua ile ile alioletewa, akaigeuza upande wa pili Yusuf ibn Tashfin akaredesha majibu. Majibu wanasema ilikuwa ni maneno matatu tu: ma yakun, alladhi yakun, satarah. Maneno matatu katika barua: alladhi yakun satarah, litakalotokea huko utaliona mwenyewe na macho yako. Barua ikarudi. Angalia Waislamu walivyokuwa na izza. Yeye kaandika, maanake full scape nzima, barua inatisha, kija huku tuna maguvu, tuna maguvu. Tena angalia jeuri, alkibru inda almutakabbirina sadaqa. Barua ile ile hakutafuta karatasi mpya nyingine, ile ile kageuza, kaandika alladhi yakunu satara. Wacha kujigamba, utaliona huko huko jawabu la barua yako hii. Niulize, alikuwa na umri wa miaka mingapi wakati huo? Mwaka wa 40 amezaliwa hapa, alikuwa na miaka 79, na miaka 80 anakwenda kupigana vita juu ya farasi wake. Miaka 80, almujahidu alajuz. Amefika Andalus, wamepigana vita vya hali ya juu. Taratibu ya jeshi anaipanga mwenyewe. Jeshi lilikuwa kubwa la makafiri, likawapiga Waislamu. Akachukua tahadhari, akafanya tactic nyingine, akaambia tufanye kama tunakimbia. Wakafanya kama wanakimbia, wakageuka, wakalizunguka jeshi kwa nyuma yao, wakawa wanawapiga sasa, wakiwa wanakuja huku kwa usoni na wengine wanakuja. Walisagwa sagwa na Yusuf ibn Tashfin, wote wakasalim amri, karudi katika mikono ya Waislamu. Tulaitala, Tulaitala ndio ilikuwa asima ya Waislamu, ikarudi katika mikono ya Waislamu, ilikuwa imeanguka hiyo. Alfonso Sadis akaona hapa hatari ni kubwa, Wafaransa na wengineo wakawa wanapeleka kila aina ya silaha. Yusuf ibn Tashfin akakaa kwa muda pale, watu wakarudi katika hali yao, huku Daulatul Murabitina imekaa Marakesh, na ameendeleza katika manfaa ya kuwarudisha watu katika kitabu na sunna. Watu wakarudi tena katika ilmu, watu wakarudi tena katika iman, watu wakarudi tena katika Uislamu. Lakini bahati mbaya sana akasikia kule, manake alipoondoka akamweka Abubakar ibn Yahya al-Lamtuni ndo kiongozi. Baada ya kuondoka yeye akafariki yule kiongozi aliyomwacha, akaona lazima nirudi kule isije nchi ikayumba, kwa sababu kuna watu wengine wana tamaa ya kuongoza tu katika ulimwengu, hawana tamaa ya kuwanufaisha watu wao. Akarudi. Kurudi huku tena mambo yakaharibika tena, wakawa vile vijidola vidogo vidogo vile, kila mmoja yeye ana tamaa, anataka kuwa kiongozi yeye, kwa wale ndo wanasababisha mpaka haraka za Kiislamu zinakufa. Akatangaza tena Yusuf ibn Tashfin kwamba nakuja huko, akachukua fatwa, na wakati huo kina Imam Ghazali walikuwa bado wako hai na wanachuoni wengine, akaambiwa nenda kaviuzulu, tunatoa fatwa ya kwamba dola ndogo ndogo zote hazitakiwi kuwepo katika umma, kwa sababu ndio sababu ya kurudisha Uislamu nyuma. Zikapigwa marufuku dola zote ndogo ndogo. Lakini cha ajabu, hawa wafalme wa vidola vidogo vidogo wakawa wanashirikiana na Alfonso Mkristo Mnasara kwa sababu ya kufelisha nini jihadi ya Yusuf ibn Tashfin, kwa sababu nao wanapata maslaha ndani yake.
Waislamu walikuwa wadhalilifu mpaka Waislamu wanatoa kodi kama Nasara, wanatoa Waislamu jizya. Yusuf ibn Tashfin akaja tena nani Andalus, akafanya harakati tena kwa mara ya pili, dola zile ndogo ndogo zote zikafelishwa, zikawa zimepigwa. Wako waliomfuata, wengine walimfuata kwa unafiki, wengine wakawa wanaamiliana na wanasara kwa ajili ya kumpiga huyu. Alhasili akayafanya makubwa ya manufaa, hizi dola zote zikafa, akarudisha tena umma kwa mara ya pili. Kazi hiyo yote alikuwa anaifanya lillahi taala, na manufaa ya umma yakarudi tena. Akarudi zake, kaishi kwa muda wa miaka 100. Kazaliwa mwaka 400, kafa mwaka wa 50. Kaishi umri wa mwaka 100. Unasema kuanzia alipotawala mpaka mwisho wa maisha yake ilikuwa jihad, ilikuwa manufaa ya taalim, ilikuwa manufaa ya kuhuisha vitu vilivyokufa, mutawalia, bila non stop, bila ya kupumzika. Na ni mtu mzima zaidi ya miaka 100 ndo ameondoka katika ulimwengu. Watu kama hawa wamewafaa watu, wameacha athari. Man khairu nnas, ni nani mtu bora? Khairuhum, mtu bora, anfa'uhum linnas, ni yule mwenye kuwafaa watu. Akauliza mtawala, wa man sharru nnas, na ni nani mtu muovu? Abu Hazim akajibu, sharru nnas, mtu muovu, man baa akhiratahu bidunia, ni yule atakayeuza akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia, ndio mtu muovu. Yeyote mwenye kuuza akhira yake thamani yake apate dunia, huyo ndo mtu muovu. Akauliza tena, waman sharru minhu, na ni nani muovu kuliko huyo? Akamwambia sharru minhu, muovu kuliko huyo, man baa akhiratahu bidunya ghairihi, ni yule atakayeuza akhira yake si kwa sababu apate yeye dunia, mtu mwingine aipate dunia. Amesacrifice yeye kwa maslaha ya mtu mwingine. Akhira ameichana chana yeye kwa sababu mtu mwingine tu, yeye amekuwa ngazi ya mtu mwingine kufikia katika malengo ya dunia. Na tupo watu sampuli hiyo, tuna sacrifice life yetu si kwa sababu ya dunia tuipate sisi, mtu mwingine apate kuwa katika kundi kubwa la wenye kumiliki dunia. Basi anasema hadha sharrun min dhalik, huyu ni muovu kuliko yule wa mwanzo. Alipomaliza masuala yake akamwambia, salni, unataka nini niambie. Opportunity. Vijana, kiongozi mfalme amekuita, sema unataka nini? Tasawar, ungetaka nini mbele yake? Ungetaka nini? Ungeomba kitu gani mbele yake? Wanasema fursatu dhahabiyya ni golden chance, na wanasema golden chance, alfursatu la tatakarraru abadan, fursa haiwi mara mbili, kwamba ndo inakuja tena inakuja, ikija mara moja ndo basi, wanasema. Kwa hiyo anakuambia salni, unataka nini? Abu Hazim akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninalotaka. Akamwambia ufalme, tizama tulivyomiliki kutoka Siberia mpaka Shamali al-Ifriqi, tumeingia Jazira al-Arabi, kote nimemiliki, alafu unaniambia mimi siwezi kukupa chochote. Sema unataka nini? Akamwambia la tastati, huwezi. Akamwambia bala, naweza, sema. Akamwambia uriduka an tudkhilani aljannata wa tubaida baini wa baina an-nar, nataka uniingize peponi uniepushe na moto. Akamwambia amma hadha fala astati, akamwambia hilo mimi siwezi. Akamwambia si nimekwambia huwezi. Fada'ni ma'a alladhi yastati, niache mimi na yule anayeweza kufanya hivyo. Nani huyo? Kafunga mlango akaondoka. Khairu nnasi anfa'uhum linnas, mimi na wewe tumewafaa nini kwa watu? Leo kaa nyumbani peke yako, jifikirie, hata majirani zako. Sio tajiri tu awafae watu, sio mwanachuoni tu awafae watu, sio kiongozi tu awafae watu. Na wewe ambaye pia unahisi kwamba huna hadhi katika haya, pia unatakiwa kuwafaa watu. Umewafaa nini wale unaokaa nao katika maskani yako? Umewafaa nini? Umewafaa kuwaletea bluetooth za ngono ukawaonyesha, hayo manufaa utakuja kuyakuta siku ya Kiyama. Umewafaa kuwatongozea wanawake ukawapa, unawakuwadia, unawafaa kwa nini? Umewafaa kwa jambo gani? Jitizame uangalie ulichowafaa watu nacho ni kitu gani, ili na wewe upate kuingia katika khairun nas. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya.
Najat at-taibin. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba tuyassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Taqabbal minna as-siyam wal qiyam wal qira'a was sadaqa wa kulla ma'rufin amilna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna mimman yanfa'u an-nasa. Allahumma ij'alna minan nafi'in. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarafata ain birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana.